Utanisamehe rafiki yangu. Haya ndo maamuzi yangu ya mwisho. Sina maamuzi mengine tofauti na haya. Naweza nikakuuliza kitu kimoja? Ni kipi ambacho kilikufanya wewe ukanigeuka?
Nikugeuka?
Ingalikuwa wewe ni mtu ambaye nakuamini.
Mbona kama sikuelewi rafiki yangu?
Kikoti, mdogo wangu mimi ambaye ni mdogo wako wewe, umemgeuza kuwa mkeo, si ndio? Nitakutumia pesa zangu ili uweze kumpeleka shule. Mdogo wangu namfanya mkeo. Hivi hujui ni kiasi gani? Ni kiasi gani mimi nateseka kwa ajili ya kumpambania mdogo wangu? Kikoti, wewe ni rafiki mnafiki. Wewe ni rafiki ambaye hufai
Lakini nisikilize kwanza.
hata kubaki hai. Kikoti,
Usifanye hivyo.
utanisamehe
Naomba unielewe basi rafiki yangu.
kama ulivyofanya kwa mdogo wangu.
Lakini mambo yanazungumzika rafiki yangu jamani. Utaniua sasa. Utaniua. Temba rafiki yangu, naomba usifanye hivyo rafiki yangu.
Kikoti, kwenye hili sina msamaha.
Tembo unaniua.
Sina msamaha Kikoti.
Naomba unielewe rafiki yangu. Haya mambo yanazungumzika. Zilikuwa ni tamaa tu za kimwili rafiki yangu. Naomba unisamehe.
Kama unaweza kujisaidia jisaidie, lakini mtu aliyepo mbele yako hawezi kukusaidia.
Usikatishe ndoto zangu. Temba, nakuomba unisamehe, sirudii tena. Mimi mwenyewe najutia. Naomba unielewe rafiki yangu, usiniue. Usikatishe ndoto zangu, hata Mwenyezi Mungu hapendi. Nielewe rafiki yangu, nisamehe.
Kikoti, siwezi kukusamehe kamwe. Siwezi kukusamehe kamwe.
Ni tamaa tu za kimwili rafiki yangu, naomba unielewe.
Ana. Ana. Nimekuita hapa. Nina jambo moja tu. Unajua fika kabisa kuna siri ambayo unaifahamu. Hivyo basi nisingependa siri hii ajue mtu mwingine yule yeyote. Na hili ni agizo, sio ombi. Narudia tena, hili ni agizo na sio ombi. Kama nikisikia sehemu yoyote ile, nadhani unanifahamu vizuri. Unalia nini? Nimekuita hapo tu machozi. Nimemaliza.
Vipi shemeji? Kulikoni na mbona unalia? Eh? Wewe shemeji. Vipi? Shemeji. Kuna shida gani? Kwani vipi, mmegombana na mwenzi wako? Sikuelewi. Shemeji, funguka niweke wazi basi. Vipi? Takogade janeji. Kondo naondoka au? Tukukhala n'abantu mbega shahena. Yani umuntu arishika hamwako. Arishika kwanda kulira tuhu. Alirira tuhu. Alikuboja shida ke. Shemeji, shida nini? Hutaki kuzungumza. Nieleweje sasa? Eh? Nieleweje? Ah, mwanamke kwa kweli kuikaza. Na hii ndio maana bangi bajipela geti kaya. Kupela, upera, kwa sasa kustahili uduma kupela kinelo. Eh? Unamuuliza, shemeji shida nini? Toho, shemeji shida nini? Atoyamba, nitagine. Nani amayo kaya na lero kumberi yako toho. Yani ongo ngumbe yako bebe. Sasa ikingumbe yako bebe na kumara na koya hanguni.
Huwa sipendi kuzungumza mara mbili. Nikitoa maagizo napenda mtu ndiye ambaye maagizo yangu ayasikilize na afuate kama nilivyozungumza.
Kwani kaka, mimi nimefanya nini?
Unajua ulichokifanya? Ana, umetoka wapi? Umetoka wapi na nimekwambia nini? Ile familia naichukia. Naichukia. Nisikilize kwa makini. Nilikuwa na mpango wa kulipiza kisasi kwa mtu mmoja. Usinilazimishe nikalipiza kisasi kwa ukoo mzima. Sasa basi, hapa nazungumza kwa mara ya mwisho.
Nimebeba mzigo mzito,
Kwa mara ya mwisho nikirudia tena, labda sio mimi Temba, labda sio Temba, nitakufanya kitu kibaya.
niliita siri zangu, nikajenga imani, akaivunja taratibu.
Sijui mnielewa vizuri.
Sasa naangalia nyuma,
Kwa hiyo unaona yeye mpuuzi alichokufanyia ni sawa, si ndio?
nilipofika, kila kona inauma,
Alichokufanyia ni sawa. Usilazimishe nikaenda kumfukua nikamkatakata tena mara mbili. Mimi ni mnyama.
moyo umechoka, machoni kuna
Sikiliza maagizo yangu. Sikiliza maagizo yangu. Wasipendi ushenzi.
Maamuzi ya mwisho, maamuzi ya mwisho, moyo unaangua, niseme nini sasa? Maamuzi ya mwisho, maamuzi ya mwisho. Nimeachwa katikati na dunia.
Vipi bwana shemeji? Mbona unanipita bila hata kunisalimia?
Nani shemeji yako?
Wewe.
Wapi?
Kwa Kikoti mdogo wangu ambaye ni baba wa mtoto wa dada yako.
Alafu wewe bonge nyanya wewe. Unajua nakuheshimu. Tena nakuheshimu zaidi ya ambavyo unajiheshimu. Na sihitaji kuvunjana heshima na mtu.
Bwana shemeji, hebu jaribu kupunguza jazba. Samahani lakini kama atakukwaza. Mimi nimeuliza manake toka asubuhi mdogo wangu sijamuona.
Basi nimesema nizunguke zunguke, basi nimekutana na wewe. Sina maana mbaya bwana shemeji. Nahitaji tu kujua mdogo wangu labda umemuona huko.
Kama unamtafuta huyo mdogo wako na unahitaji kumpata, nenda kituo cha polisi au kwa mwenyekiti. Mimi sio kituo cha sheria. Na nikwambie kitu kimoja tu. Kama unafikiri mimi mwema, mimi si mwema. Usitaki nimtoke la rohoni.
Hivi huyu bwana shemeji ana shida gani? Ana shida gani huyu bwana shemeji? Ha? Nurunje mgetejile mu mtwangu. Umnukubuji kosa. Na bujaga nalitaka kudeba. Ha? Shida gani? Ah, basi kila mtu na shida zake bana. Ngoja tu nikahangaika kumtafuta huko.
Nimebeba moyoni mzigo mzito sana, niliita rafiki nikampa siri zangu, nikajenga imani, nikaivunja taratibu. Sasa naangalia nyuma, naona nilipofika. Kila kona inauma, kila uso ni kivuli. Moyo umechoka, machoni kuna machozi. Nilidhani ni salama, lakini sikujua kila njia ni nzito, kila pumzi ni ngumu. Ninapopiga magoti, najiuliza bado niende wapi sasa, nishike nini sasa, wakati ukweli wenyewe unauma. Maamuzi ya mwisho, maamuzi ya mwisho,
Wewe,
moyo unaanguka,
kipi ambacho kinakufanya ulie usiku huu?
niseme nini sasa?
Alafu nisikilize. Usije ukasababisha nikafanya tukio ambalo sijatarajia kulifanya.
Maamuzi ya mwisho,
Sasa basi, nakuomba mara moja urudi ndani na ulale na ukaoshe machozi yako.
nimeachwa katikati.
Shemeji. Vipi? Mbona unalia shemeji? Kulikoni?
Amna shemeji, mimi silii.
Hivi unachokizungumza ni sahihi kweli? Yaani unazungumza unazidi kunidanganya mbele ya macho yangu, sio? Unasema haulii na wakati naona machozi. Unataka kuniambia ni maji? Aha. Vipi? Kikoti ameonekana?
Nani? Kikoti?
Kwani namzungumzia nani?
Si Kikoti sijamuona.
Manake nimetafuta kila kona, kila pembe za mitaa ambayo najua kwamba Kikoti ndio mitaa yake ya kutembelea, lakini sijamuona. Ah. Sasa mdogo wangu anaweza kawa yuko wapi? Manake nimemtafuta toka asubuhi mpaka mishale kama hii hapa, sijaweza kumuona na sijamuona kabisa. Basi sawa shemeji, nikutakia tu usiku mwema na mapumziko mema pia. Tuone kesho tunafanya.
Hivi mdogo wangu Kikoti, huyu mdogo wangu Kikoti anaweza akawa yuko wapi mpaka zaidi mpaka muda huu? Usiku jinsi ulivyokuwa mnene, nawaza mdogo wangu, na sio kawaida yake kabisa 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 kabisa. Yaani nimefanya kila jitihada, nimemtafuta kila kona ambako nahisi kwamba Kikoti ndizo anga zake za kutembelea, lakini sasa sijamuona. Hivi anaweza akawa yuko wapi mpaka dakika hii? Mdogo wangu, mdogo wangu. Lakini kama mdogo wangu ataonekana amedhurika, kama ataonekana mdogo wangu amedhurika, basi sitoka kwa kweli nielewe katika hilo. Nitahakikisha mdogo wangu anapatikana, na kama kuna mtu atakaye anahusika, basi sitomuelewa kabisa. Manake naweza kayuko wapi? Basi sawa. Basi ni sawa. Sawa. Naomba nisubiri kesho kukuche. Basi nitaona ni jinsi gani, ni wapi nitaanzia, ni wapi nitakomea.
Maamuzi ya mwisho. Maamuzi ya mwisho. Moyo unaangua, niseme nini sasa? Maamuzi ya mwisho.
Shemeji, nimesikiliza wito. Hebu niambie shemeji, una shida gani?
Shemeji, shemeji, mimi nilikuwa nampenda Kikoti shemeji. Nilikuwa nampenda mdogo wako. Hadi kuja fika tu ya kumbebea hii mimba. Nampenda. Shemeji, mimi nimegombana na kaka yangu sababu kaka yangu hajapendezwa na swala la mimi kuacha shule na kubeba ujauzito. Shemeji, nakuomba kwa kile nitakachoenda kukwambia, nakuomba usimdhuru kaka yangu, shemeji yangu.
Nimekuita huku tuzungumze kama wanaume. Nataka kufahamu jambo hili. Mdogo wangu yuko wapi? Mdogo wangu umemfanya nini? Hicho tu. Sihitaji ngonjera, sihitaji drama, sihitaji nini. Nahitaji kujua jambo moja tu kutoka kwako. Mdogo wangu umemfanya nini?
Unataka kujua nimemfanya nini?
Yeah, nahitaji kufahamu.
Kumbe unahitaji kujua nimemfanya nini? Yaani kwa jinsi ambavyo unampenda wewe mdogo wako, hata mimi pia nampenda mdogo wangu vile vile. Nilikuwa nahangaika kwa sababu ya mdogo wangu. Nilikuwa najitoa, nijisacrifice maisha yangu mimi. Hapa duniani tumebaki wawili, mimi na yeye. Mimi ndo baba yake, mimi ndo mama yake. Bro, mimi sikubahatika kusoma. Sikubahatika kupata mtu wa kunisomesha mimi. Sikubahatika kupata mtu wa kunipeleka shule. Nikaamua nguvu kuiwekeza kwa mdogo wangu. Leo hii mtu ambaye ulimthamini, ulimwacha kijijini, ukamwona huyu mtu anaweza kakusaidia kumpitisha mdogo wako katika mwongozo ambaye Upo sahihi. Anakuja na kufanyia usaliti. Bro, urafiki ni gharama. Urafiki ni gharama.
Hata kama ukupaswa ujichukulie sheria mkononi.
Iwe ni kujichukulia sheria mguuni, iwe ni kujichukulia sheria kichwani. Kama alivyojichukulia yeye sheria ya kutumia pesa zangu ninazomtumia kumrubuni mdogo wangu na kumpa mimba, ndivyo ambavyo nimejichukulia sheria mimi.
Temba, Temba, kama kuna kitu chochote au harufu mbaya kwa mdogo wangu kudhurika, neno nalina mbaya sana, mbaya sana mwanangu.
Unazungumzia ubaya? Mimi ni mbaya kitambo. Wewe unanifanya nini? Nipo tayari kufa. Nipo tayari kufa kwa sababu ya mdogo wangu. Maguru, tutaona. Hivi una shida gani wewe? Au nizungumze vipi ili uweze kunielewa?
Nimefanya nini tena kaka?
Hivi Ana, una akili timamu kweli wewe? Nimezungumza nawe zaidi ya mara ngapi? Unaona mimi naigiza, si ndio? Unaona mimi nachekesha?
Kaka alikuwa anataka tu kujua kuhusu mdogo wake, na si lolote.
Kuzungumzia kutaka ukweli. Kutaka kujua ukweli, si ndio? Sasa nisikilize. Mimi ni chizi. Mimi sina akili timamu. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukutetea wewe na kupambania wewe. Kwani kuwa mpumbavu? Kwani kuwa mjinga? Au mimi sio kakako? Eh? Kwa sasa mimi nakosea, si ndio? Nakuuliza Ana, mimi nakosea? Ana. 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 Nimekuta mara tatu Ana. Unanitia hasira. Unanitia hasira mdogo wangu. Nimerudi hapa kijijini. Nilitarajia kwamba nitakuta wewe mdogo wangu tena shule unasoma. Nakuta una ujauzito. Alafu unachukulia barida tu. Unachukulia simple. Si ndio? Sasa usije ukaniamsha marohani yangu ambayo ushalalaga kale na kale huko. Sawa? Sasa basi, kama mimi sio kakaako, niambie. Niambie nijue. Nisije nikawa na force kukupambania mpumbavu mjinga ambaye una akili. Hivi teshakuwa kubwa. Sasa mimi kama mwanamume napambana nayo na nakwambia Ana. Ana, nalamba tena Ana. Mimi sio kakaako tena. Mimi sio kakaako.
Usiseme hivyo lakini kakaangu. Kaka.
Nimebeba moyoni mzigo mzito sana.
Mume wangu, shemeji haonekani. Kwani tusiende kwenye uongozi kutoa taarifa?
Mke wangu, yani kwenda kutoa taarifa, nikatoa taarifa wapi? Mimi mwenyewe ndiye barodhi, mwenyekiti, sawa, askari. Hivi unanielewa vizuri? Kwa hiyo siwezi mimi nitoke hapa nikauelezee uongozi nini? Utanisaidia nini?
Lakini kaka, naona wazo la rafiki yangu liko sahihi. Unaonaje tu ukafanya hivyo tu tukatoa taarifa? Unaona sasa hivi watu taarifa za habari zinaonekana, watu wanakuja wamekatwa vichwa. Fanya hivyo kwa ajili ya kaka yangu.
Velo mdogo wangu, Velo, naombeni mnielewe katika hili. Mimi siwezi nikanyanyua mbaliga zangu kumpelekea sijui taarifa, sijui mjumbe, sijui mwenyekiti, sijui nani. Sawa? Sina huo muda. Nanielewa vizuri? Kama kuna mtu amehusika kwa chochote kwa mdogo wangu au ameuawa kwa upanga, basi atakufa kwa upanga. Nanielewa vizuri? Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Mimi siwezi na sina mada nyingine tofauti na hiyo. Sawa? Na sina mkakati mwingine.
Basi sawa.
Full stop.
Maamuzi ya mwisho. Maamuzi ya mwisho.
Shemeji, naomba unipeleke alipo mdogo wangu. Nakuomba sana katika hilo.
Shemeji, lakini mimi naogopa. Kakaangu ananitishia sana. Mimi naogopa, yaani sitaki kugombana na kakaangu kabisa.
Shemeji, nakuomba tafadhali, nakuomba shemeji, naomba unipeleke alipo mdogo wangu.
Basi sawa, lakini nakuomba shemeji, usimzuru kakaangu. Tafadhali nakuomba sana. Najua mimi ndo mwenye makosa. Mimi ndo nimesababisha yote haya. Isingekuwa mimi haya yote yasingetokea. Nakuomba tafadhali usimzuru kakaangu.
Shemeji, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa, ondoa shaka kabisa shemeji. Kila kitu kitakuwa sawa tu na hakuna kitakachomkuta kaka yako. Shemeji, naomba unipeleke alipo mdogo wangu tafadhali, nakuomba. Sambona shimo lipo wazi?
Shemeji, ni hapa mwenyewe sielewi, yaani nachanganyikiwa.
So
Ulikuwa umeenda wapi?
Kaka, naomba tu umuoneshe kaka Kikoti, Kikoti yuko wapi kaka, nakuomba.
Ana, nilijua wewe ni mtu mzima, nilijua umekuwa, lakini kumbe bado una akili za kitoto, bado ni mtoto. Hebu jaribu kurudisha kumbukumbu zako nyuma. Kumbuka Ana, wazazi wetu wamekuacha ukiwa na umri gani? Umetuacha tukiwa katika mazingira gani? Tumeishi maisha ya design gani? Nimezalaulika, nimejitoa kwa ajili ya kukupambania wewe mdogo wangu, na kupambania wewe. Hata hiyo elimu ambayo nilikuwa napambana wewe uipate, mimi sina, na sijui nitaipata lini. Sawa, huenda kuna kitu ambacho nilikisahau katika malezi yangu, kuna kitu ambacho labda nilisahau.
Huenda sikujua au macho yangu hakunionyesha kama wewe ni mwanamke kama wanawake wengine tu. Sikujua kama siku moja utanisaliti kisa mapenzi. Kaka yako wa damu, kaka yako ambaye nakupambania, unisaliti kisa mpumbavu, kisa mtu ambaye amekuja kukuharibia ndoto zako. Sawa mdogo wangu, sawa, mimi nakubali makosa. Mimi ndo nimekosea. Nimekosea kumuua Kikoti. Nimekosea mimi. Mimi naondoka. Mimi naondoka mdogo wangu.
Mbona kaka, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ndo baba, wewe ndo mama.
Kimya! Mimi sio kaka yako. Ana, usiniite mimi kaka yako. Mimi sio kaka yako.
Ana kaka yangu.
Sina mdogo wangu kama wewe. Ana, najua mimi ni kaka tu. Siwezi kutoa laana yoyote. Lakini Mwenyezi Mungu na ardhi vinanisikia. Ana, leo nakulaani. Ana, nakulaani.
Hapana.
Nakulaani wewe pamoja na huyo mtoto wako.
Hapana.
Sikutarajia kuishi maisha ya hivi mimi. Sikutaka kuishi maisha ya hivi.
Kaka. Kaka.
Nimebeba moyoni mzigo mzito sana. Niliita rafiki, nikampa siri zangu, nikajenga imani.
Haya, shemeji jikaze. Haya, jikaze shemeji. Shemeji jikaze, jikaze, jikaze. Haya, msaidieni basi msogeze hapo. Saidieni msogeze kwanza hapo nyuma. Mwekeni hapo. Mwekeni.